Tuombe tunavyoenda kusikia neno la Mungu siku ya leo. Bwana ni asante kwa ajili ya siku hii ambayo umetupatia, tunakushukuru na kukupa sifa. Asante kwa msikilizaji huu wetu, mbariki Bwana. Asante kumwezesha kumpa uzima kwa siku hii ya leo. Jina lako litukuzwe kwa ajili ya maisha yake. Tazama unavyoenda kusikia neno hili, Roho wako pamoja nasi, maana Bwana tunakupenda. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Karibu sana msikilizaji, ni wakati mwingine nataka tushiriki neno la Mungu ambalo tumeendelea kulinena katika redio hii. Mungu akaweze kubariki sana. Nimekuwa nikizungumzia juu ya mambo ya kwanza ya muhimu ya kufanya ukiwa hai, na nimeendelea. Ukitaka kusikia hayo mengine ambayo nimezungumzia utayapata katika redio hii, katika Facebook Live kila Jumapili saa 11 hadi saa 12, na unaweza kutembelea mahali pale kila wakati unavyo tune on kama wakati huu, na utaweza kubarikiwa. Na leo tuko katika sehemu ya 7 ya mambo ya kwanza ambayo mtu unahitaji kufanya ukiwa hai, kama ngali unaishi katika ulimwengu huu. Kuna mambo ya kwanza ambayo unahitaji kufanya. Na leo niko katika sehemu ya 7 ambayo inazungumzia ikisema hivi ya kwamba unahitaji kushughulikia mambo ya zamani. Kwa Kiingereza sema kwamba you need to deal with the past life and live in the present. Kushughulikia mambo yaliyo ya zamani ama kuachana na mambo yaliyopita, kuachana na the past, kuachana na mambo yaliyopita ili ukaweze kuishi maisha ya sasa. Na nataka twende kwa neno la Mungu katika Yohana mlango wa 5 mstari wa 1 hadi 9. Yohana mlango wa 5 mstari wa 1 hadi 9. Na ningependa tusome pamoja, msikilizaji, mahali ulipo. Kama uko na Biblia yako, ningependa ukaweze kuifungua kwa njia yote ile. Hii ni Biblia ya kawaida au iko katika maandishi ama katika simu ama katika tablet yako, na Mungu ataweza kubariki. Ni vizuri kusoma Biblia ili maneno haya unayoyasoma isikuwe tu kwamba mimi nakusomea, bali wewe pia uwe umeweza kuyasoma na umeyaona. Kwa hivyo nataka tusome neno la Mungu. Linasema hivi: baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingojea maji yachemke. Maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aingiaye wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, ujitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni siku ya Sabato. Bwana abariki andiko lake. Nashukuru sana kwa ajili ya neno hili. Bwana asifiwe sana msikilizaji mahali ulipo. Asante sana. Neno la Mungu linatuambia kwamba Yesu aliweza kutembea akaenda kule Yerusalemu baada ya Yesu kuwa amekuwa akihubiri katika vijiji mbalimbali. Kwa hivyo ilimpasa Yesu aende pia katika mji mkuu wa Yerusalemu. Na neno la Mungu linatuambia kwamba wakati Yesu alipanga kwenda katika Yerusalemu, aliweza akaondoka na akaenda huko mahali kulikuwa na mahali ambapo palikuwa panaitwa Bethesda. Na hapo mahali Bethesda ilikuwa ni nyumba ambayo kulikuwa na maji kama kidimbwi. Na hicho kidimbwi wakati huo Mungu alikuwa ameweka ya kwamba kuna wakati ambapo Mungu alikuwa anaruhusu malaika anakuja anatibua hayo maji, anayapika, anayatingiza. Na neno la Mungu linatuambia kwamba wakati huo ambapo alikuwa akifanya hivyo, malaika wa Mungu alipokuwa akifanya hivyo, yeyote ambaye angeweza kuingia wa kwanza wakati huo, wakati ambapo maji yanatibuliwa, yeyote ambaye angeweza kuruka ndani akiwa ni mgonjwa angeweza kupona. Kwa hivyo napata kwamba wagonjwa wengi walikuwa wamejipanga mahali pale, kama vile ambavyo najua kwamba mtu akiwa mgonjwa, ugonjwa si kitu kizuri, ni kitu ambacho kinataabisha kila mtu, kinataabisha watu wengi mpaka wakati huu, si wakati huo wa Yesu peke yake, mpaka wakati huu bado ugonjwa unasumbua. Na ninakuombea msikilizaji wangu, kama uko mahali pale wewe ni mgonjwa, katika jina la Yesu Bwana akaweze kuponya, Bwana akaweze kupatia uzima. Kama ni mgonjwa kichwa ukaweze kupona katika jina la Yesu. Kwa hivyo wakati huo Yesu akikuja, watu wengi walikuwa wamejipanga mahali pale ambapo panaitwa Bethesda, na wagonjwa wengi walikuwa pale, wenye kupooza, wenye macho, wenye chongo, wa aina yote. Na Biblia inasema kwamba malaika alikuwa akishuka katika hicho kidimbwi katika hiyo nyumba Bethesda hapo katika mji wa Yerusalemu. Na yeyote mgonjwa yote ambaye angekuwa pale wa kwanza kuruka ndani ya maji angeweza kupona. Na kwa hivyo mtu mgonjwa atawezaje kuruka ndani ya maji? Kwa hivyo ilikuwa inabidi watu wengi, wagonjwa wengi walikuwa wanaweka ya kwamba watu wao wa jamii wanakuja wanakaa hapo na wao wakiweza kuwasaidia ili kwamba maji yanavyotibuliwa, maji yanavyopigwa, maji yanavyotibuliwa na malaika. Sijui malaika alikuwa anakuja mchana ama alikuwa anakuja usiku, siwezi kujua, lakini jambo moja najua ni kwamba malaika alikuwa anashuka pale, anavyoshuka anatingiza maji ama tibua maji, piganisha maji yakianza kuruka, yeyote ambaye alikuwa mgonjwa wa kwanza akiruka ndani, mmoja au wawili wangeweza kupona wakati huo. Na kwa hivyo malaika hakujulikana anakuja saa ngapi. Kwa hivyo ilibidi kwamba wagonjwa wakaweze kukesha mahali pale, na ni wagonjwa wengi walikesha mahali pale wakingoja wakaweze kupona. Kwa hivyo Yesu alipokuja akaingia mahali pale, maana alijua kwamba kuna mahitaji mengi, kuna wagonjwa wengi walikuwa na mahitaji, na tunajua kwamba Bwana wetu alikuwa na nguvu za kuponya. Kwa hivyo akakuja na akaingia pale. Alivyokuja mahali pale, akakutana na mtu mmoja ambaye alikuwa amekaa hapo muda wa miaka mingi akingoja akaweze kupona. Alikuwa ni mwanaume, alikuwa amekaa hapo muda mrefu, lazima iwe ni miaka mingi, labda miaka 40. Kwa hivyo Yesu akapata huyu mgonjwa, na yeye alikuwa na ugonjwa wa kupooza. Ugonjwa wa kupooza ni ugonjwa ambao unafanya mtu akufe sehemu moja ya mwili wake. Kwa hivyo hawezi kuamka, hawezi kujisaidia, hawezi kusonga. Wakati malaika anakuja, yeye anashindwa kuamka, hawezi kuikonda. Naamini ya kwamba aliweza kukaa pale na watu wake wa jamii, aliweza kukaa pale na watu wake wa familia, wakakaa na yeye, lakini ikafika mahali ambapo walichoka, kwa sababu kama vile unajua kwamba maisha ya kawaida huwezi kudumu kwa kitu kimoja, na tunaona kwamba watu wengi hata wakiwa wagonjwa wakienda hospitalini, utakuja pata kwamba watu mara ya kwanza kwanza wataendelea kwenda, lakini kadri mgonjwa anavyoendelea kukaa katika hospitali ndivyo watu wanavyoendelea kumwacha. Kwa hivyo huyu mgonjwa wetu si tofauti na wakati kama huu. Kwa hivyo yeye akawa amekaa pale muda wa miaka 38 akingoja, akiona malaika akishuka, akitibua maji, watu wakipona na yeye hako. Akijaribu kujifuruta aingie ndani, anapata kwamba mwingine mwenye ako na watu wake wametupa tayari mtu mwenzao ndani amepona. Kwa hivyo yeye akaishi miaka mingi mahali pale katika kidimbwi cha Bethesda. Na naamini ya kwamba akafika mahali mpaka moyo wake ukawa umeshushika, maisha yake yakawa amekufa moyo, kama vile unajua kwamba mgonjwa akisha achwa muda mrefu akajua kwamba anangoja tu kifo, akawa amekaa tu amengoja kifo. Na wewe kama uko tu pale pia wewe ni mgonjwa na ume give up, moyo wako ume give up, moyo wako umekufa, unangoja tu kifo, natangaza kwamba kifo hakitakupata katika jina la Yesu. Maana Yesu amekuja kama vile alikuja wakati huo. Yesu amekuja kama alivyokuja wakati huo hapo kitambo. Kwa hivyo bahati nzuri ama kwa mapenzi ya Mungu, Yesu akakuja na akaanzia pale katika kidimbwi cha Bethesda. Na akiwa pale akakutana na huyu mzee, akakutana na huyu mtu, akakutana na huyu ndugu ama huyu mwanaume ambaye hajatuambia jina lake. Kwa hivyo Yesu akamuuliza tu jambo rahisi, je, ungependa kupona? Yesu akamuuliza, wewe imagine umekaa mahali pale miaka mingi, mahali ambapo watu wanaponea, na moyo wako umekufa moyo, umejua ya kwamba wewe sasa mambo yako yameisha kwa sababu jamii yako wameenda wamekuacha. Hakuna mtu ambaye anakusaidia, wamekusaidia mpaka wakachoka, wakaenda. Kwa hivyo umekaa hapo miaka mingi, labda umekaa miaka 5 au miaka 10 au miaka 8, hakuna hata kuja kukuangalia, kwa sababu wanasema kwamba huyo acha tungoje akufe kwa sababu tumekaa na yeye tumechoka. Lakini siku hiyo Yesu akakuja. Na Yesu alivyokuja aliuliza tu yule mgonjwa kitu rahisi. Alimuuliza tu kwamba je, ungependa kupona? Neno la Mungu linasema kwamba Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi. Yesu alijua kwamba huyu mwanaume amekaa hapo miaka mingi akikuja. Nataka kujua kwamba Yesu anajua hali yako, hata ukiwa umeteseka muda gani, Yesu anajua na amekuja kukupatia uzima. Kwa hivyo Yesu akauliza huyu mtu, na alikuwa amejua hali yake, alikuwa anajua hali yake, lakini akamuuliza, ungependa kupona? Yesu akamuuliza tu swali rahisi. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Alimuuliza tu, je, ndugu yangu, umekaa hapa muda mrefu, je, ungependa kupona? Lakini sikia venye huyu mgonjwa aliweza kumjibu. Yule mgonjwa akamjibu. Sasa hakujibu swali venye Yesu alimuuliza. Yesu alimuuliza kwamba ungependa kuwa mzima. Yule mgonjwa akaanza hadithi. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati napokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Kwa hivyo Yesu alivyomuuliza tu ya kwamba je, ungependa kupona, ungependa kuwa mzima? Watu wengi wana shida ya kujibu maswali. Kama kuna shida ya watu wakiwa katika hali yao, wameteseka, wameumia, wanashindwa kujibu swali. Kwa sababu huyu mzee amekaa hapo miaka mingi mpaka amekufa moyo. Yesu anamuuliza, je, ungependa kupona? Na yeye anaanza hadithi, anasema, mimi Bwana sina mtu wa kunitia ndani ya dibwi wakati ambapo malaika anapiga maji. Wakati ambapo malaika anashuka sina mtu, watu wote walienda. Kwa hivyo imenifanya nimekuwa katika hali hii. Yesu alipoona kwamba huyu mtu haelewi, yeye ameishi katika maisha yake ya zamani, ameishi akilaumu watu. Kwa neema na kwa sababu Yesu ni mzuri, ni Mungu wa rehema, akamwambia chukua godoro lako uweze kwenda. Kwa sababu pia huyu mtu hakuelewa anayemuuliza ni nani. Anayemuuliza hiyo swali alikuwa nani, hakuelewa, hakumjua ni nani. Labda hakuwa amepata habari, ama kama alikuwa amepata habari alijua kwamba hata Yesu hawezi kutembea mahali pale. Kwa hivyo akamwambia, Bwana, mimi sina mtu. Akajibu Yesu kwamba yeye hana mtu, kwa sababu yeye shida yake ilikuwa ni watu, ni mtu, kwa sababu yenyewe mtu hutegemea mtu mwingine. Kwa hivyo akasema, Bwana, mimi sina mtu. Lakini Yesu kwa huruma zake akamwambia, chukua godoro lako na uende. Chukua godoro lako na uende. Neno la Mungu linatuambia kwamba yule mtu akajitwika godoro lake na akaondoka, na ilikuwa ni siku ya Sabato.
Nataka kusema nini msikilizaji wangu? Nataka kuambia kwamba kama wewe ungali hai, unaishi na unahitaji kuendelea, unahitaji kitu ambacho unahitaji kufanya ukiwa hai, kitu cha kwanza unahitaji kushughulikia mambo yaliyopita, the past, mambo ya zamani, mambo ambayo yalitendeka katika maisha yako, mambo ambayo ulifanyiwa na watu. Lazima uwe tayari kuwa mtu ambaye utawacha, na usiku ambayo unawacha, muujiza wako utafanyika, mambo yako yatabadilika. Watu wengi bado wanaishi maisha ya zamani, maisha ya kukufa moyo, kwa sababu walitendewa mambo kitambo na bado wameyabeba mpaka sasa, na maisha yao hayajawahi badilika. Maisha yao hayajawahi badilika kwa sababu wako na shida na watu ambao waliwafanyia mambo ambayo hayakuweza kufurahisha. Naona katika habari hii kwamba Yesu alivyoenda katika birika la Bethesda, aliweza kupata huyu mgonjwa amekaa hapo miaka mingi, amekufa moyo, moyo wake umekufa kwa sababu aliweza kuachwa na watu, watu waliweza kumwacha. Sasa aliishi hapo akijidilia, akisikitika, akifikiria vile ambavyo ndugu yake alimwacha, vile ambavyo dada yake alimwacha hapo katika hiyo hali akaenda. Labda anakaa sema hata labda mke wake pia alimwacha, ameishi hapo kwa sababu amepooza, wamemwacha katika hali hiyo muda mrefu. Kwa hivyo hata wakati ambapo Yesu anakuja anakutana na yeye akimuuliza kama angeweza kupona, anapata huyu ndugu akiwa off guard. Siku hizi anasema kwamba ako off guard, yani ako nje ya lengo na hana habari, hata hajui kwamba wakati huo ndio wakati uzima wa Mungu umekuja katika maisha yake. Kwa hivyo Yesu anavyomuuliza kwamba ungependa kuwa mzima, yeye anaanza kutoa hadithi ya vile ambavyo hana mtu ambaye anaweza kumsaidia wakati ambapo maji yanatibuliwa aweze kumsukuma ndani ya kidimbwi hata yeye akaweze kupona. Kwa hivyo aliweza kuishi katika mawazo yake yaliweza kuishia katika watu, kwa sababu kanaona watu wenzake wagonjwa walikuwa hapo, walikuwa na watu wenzao walikuwa wanasukuma. Kwa hivyo ndani ya moyo wake akakaa amekufa moyo kwa sababu yeye ya watu ambao waliweza kumwacha, watu wa familia yake wamemwacha katika kitimbwi, wamemwacha katika mahali ambapo kuna msaada, lakini hakuna mwenye kuja kumsukuma akaweze kupata. Na jambo hili likamfanya ya kwamba akaishi miaka mingi, na hata wakati ambapo Yesu anamtembelea, wakati ambapo Yesu anakuja, wakati ambapo Yesu anafika hapo, anamuuliza kama angependa kuwa mzima, lakini yeye anaanza hadithi, anaanza kutoa vile ambavyo amewachwa, vile ambavyo hana mtu. Lakini Yesu ni wa rehema, akamwambia kwamba chukua godoro lako na ukaweze kuondoka. Watu wengi katika ulimwengu huu wakiwa hai wameishi ama wanaishi katika maisha ya kulaumu watu ambao waliweza kuwawacha, watu ambao hawasaidii, watu ambao walikuwa wanategemea na wakawawacha, watu ambao wanategemea kwamba wangewapatia msaada na hawakuweza kuwasaidia. Kwa hivyo wanaishi maisha ya kulaumu. Unapata mtu hajawahi endelea na biashara, unapata mtu hajawahi badilika katika maisha yake kwa sababu kuna mtu, kwa sababu hana mtu ambaye angeweza kumsaidia kwa kitu fulani, ama alikuwa na mtu ambaye angeweza kumsaidia lakini akaweza kumuacha. Kwa hivyo anaishi katika hali, na hata wakati tunavyohubiri hivi, mwingine Mungu ameleta uzima, Mungu amepanga kumponya, lakini katika maisha yake anaishi akilaumu watu wengine. Katika haya maisha, vitu vya kwanza ambavyo unahitaji kujua ni kwamba katika haya maisha mtu atakuacha, watu watakutoroka wakati ambapo hali imekujia si mzuri, watakutoroka hata watu wa familia yako, hata watoto wako, hata labda mke wako, hata labda ndugu yako, hata labda mama yako. Watu wengi hata wameachwa. Kuna watu ambao waliweza kuzaliwa wakatorokwa na wazazi wao. Na watu wengi wanaishi maisha ambayo waliweza kulelewa na watu wengine. Labda wewe ni msichana pale, mama yako aliweza akakuzaa na akakuacha kwa wajomba, labda akakuacha katika majirani, labda hata akakuacha katika hospitali ukalelewa katika maisha ya watu wengine ama katika children's home. Lakini hiyo kitu imekufanya wewe, hata ingawa wewe ni mtu mzima, wakati huu Mungu alikusaidia kuwa mtu mzima, bado una uchungu, bado una hasira, bado una matatizo katika akili yako, bado unajisikitikia na umekuwa mtu mzima. Kwa hivyo maisha yako hayasongi. Hata ukipewa nafasi ya kufanya jambo, Wewe bado unalaumu watu wengine kwa sababu ya wazazi wako waliweza kuacha. Nimekuja kukuambia kwamba licha ya kwamba wazazi wako walikuacha, ama ndugu zako walikuacha, ama ulizaliwa na ukaachwa ukalelewa na watu wengine, hiyo haijalishi. Kitu ambacho nahitaji kujua ni kwamba Mungu alikupatia uzima, Mungu aliweza kusaidia ukakuwa mtu mzima. Kwa hivyo ana uwezo wa kufanya utembee tena na maisha yako yakuwe mazuri. Kitu ambacho unahitaji ni Mungu anakuuliza, ungependa kuwa mzima, ungependa kufanikiwa, ungependa kuona siku nzuri, ungependa kuona baraka katika maisha yako? Unahitaji kusema ndio katika Bwana na Bwana atakuwezesha. Sababu watu wengi bado wanaishi maisha ya zamani, maisha waliopitia wakiwa watoto, maisha waliopitia wakiwa katika shule, maisha waliopitia wakiwa katika mabwana zao wa zamani, maisha waliopitia wakiwa katika ume wao wa zamani, maisha waliopitia katika wazazi wao miaka ya zamani, maisha waliopitishwa na ndugu zao, maisha waliopitishwa na dada zao, maisha ambayo uliishi na watu ambao hawakukusaidia, labda walikuwa na nafasi ya kukusomesha wakawacha kukusomesha wakasomesha watu wengine, labda walikuwa na pesa ya kukusaidia uende masomo na wakaamua kusaidia watu wengine wakakuacha, na jambo hilo limekufanya una maisha yako yamekwama. Jambo hilo limefanya hata umejitenga na watu, umejitenga na watu wa familia. Ukiona mtu huwezi msalimia, una roho mbaya, una roho ya kukasirika, kwa sababu watu waliweza kukuacha wakati fulani, wakati ambao uliwahitaji hawakukusaidia, wakati ambao uliwahitaji hawakusimama na wewe. Kwa hivyo imekufanya maisha yako hata wakati huu hauishi kama vile unatakana uishi. Mtu ukiwa na furaha, unaishi ukiwa na uchungu, unaishi ukiwa na hatred, unaishi ukiwa ume give up. Hata wewe unafikiria kwamba ukunywe sumu ukufe kutoka katika hii dunia. Nimekuambia leo kwamba Yesu anakuuliza, je, ungependa kuwa mzima? Je, ungependa kubarikiwa? Ungependa kuona siku za baraka? Ungependa uone maisha yako yamebadilika? Unahitaji uachane na maisha yako ya zamani. Unahitaji uachane na huyo mtu wa zamani. Unahitaji kuachana na mambo yaliyokutendekea zamani, yawe mabaya, yawe yalikuudhi. Unahitaji kuyawachilia. Unahitaji umtazame Mungu na Mungu ataweza kukusaidia. Huyu mgonjwa anaulizwa na Yesu, ungependa kuwa mzima? Na yeye anasema mimi sina mtu. Yesu anamuuliza kwamba ungependa kupona? Yeye anasema mimi sina mtu. Je, ungependa kupona? Yeye anasema kwamba mimi sina mtu wa kunisaidia. Labda umetembeshwa katika hospitali mbalimbali, labda umetembeshwa hata katika waganga, labda umetibiwa mpaka unaona kwamba mwili wako hauna uzima, na umefika mahali mpaka unalaumu sema kwamba hii dunia hakuna watu ambao wanaweza kusaidia, ama moyo wako ume give up. Leo nimekuja kuambia kwamba Yesu anasema leo ni siku yako ya kupona, lakini unahitaji kuacha mawazo yako ya zamani ambayo uliambiwa kwamba wewe tunangoja tu ukufe. Labda uko mahali pale wanasema ya kwamba wanangoja tu wewe roho yako ikatike. Nimekuambia kwamba roho yako haitakatika. Kitu ambacho unahitaji kuangalia ni kumwangalia Kristo ambaye ana uwezo wa kuponya, ana uwezo wa kukusaidia. Na kama uko tayari kuachana na mambo ambayo umepitia ya kitambo, labda umetembeshwa katika hospitali mbalimbali, nimekuja kuambia kwamba Yesu ana uwezo, Yesu ana uwezo wa kuponya, ana uwezo wa kuamsha tena, lakini lazima uachane na yale mambo ambayo umepitia na umwangalie Mungu na uamini ya kwamba Yesu anaweza, yeye ana nguvu na anaweza kukusaidia. Watu wengi wanaishi maisha ya watu, maisha ambayo mtu hakuweza kumsongesha, mtu hajaweza kumsaidia. Labda magonjwa yako yanatokana na ugonjwa ambao labda ulipata ajali barabarani, lakini hata insurance ikakula pesa yako. Pesa ambazo zilitolewa zililipwa, zilikulwa labda na lawyer, mlifanya kesi, labda lawyer akakula hizo pesa, na jambo hilo limekukwamisha barabarani, kitu ambacho unaishi maisha ambayo ume give up, maisha ambayo hauna tumaini tena, maisha ambayo haujui utaelekea wapi, mpaka hakuna kitu ambacho unaweza kufanya. Leo nimekuja kuambia kwamba katika jina la Yesu, Bwana amekuja kukusaidia. Kitu ambacho unahitaji ni uweke kando maisha yako ya zamani, uweke kando experience yako ya zamani, na umwangalie Bwana ambaye ninamhubiri siku ya leo, na yeye Bwana ataweza kusaidia, atakutoa katika hayo magonjwa, atakutoa katika uzito, atakutoa katika hali ngumu ulio nayo katika jina la Yesu. Watu wengi hata katika familia bado wanaishi maisha ya zamani, bado wanalaumiana.
Wakati fulani wewe hukunisaidia. Labda wewe ni mama na mume wako ulitaka kusaidia jambo fulani na hakuweza kutenda, ulitaka kupatie pesa hakukupatia. Ulitarajia asimame na wewe kwa jambo fulani na watoto, labda hata akaondoka akaenda, na hiyo imefanya maisha yako yamekwama. Wewe mahali ambapo unatembea unasema kwamba hata siku hizi hakuna wanaume ambao wanaweza kusaidia, hata mimi siwezi kuoleka kwa sababu wanaume ni wabaya, hata mimi siwezi kuoa kwa sababu kuna yule ambaye alikuacha akakuacha barabarani. Na kuambia kwamba maisha yako ya zamani hayawezi kukusaidia, maisha yako ya sasa ndiyo yanaweza kusaidia. Wao unasema kwamba we can only learn from the past but we cannot live in the past. Yaani hatuwezi kuishi maisha ya zamani, tunaweza kujifunza tu katika maisha ya kitambo na tunaweza kuishi leo. Wewe unahitaji kuishi leo, unahitaji kutenda mambo yako leo. Hauwezi kutenda jana, unatenda mambo yako leo. Kwa hivyo kama kuna mambo ambayo yaliweza kufanyikia jana, hata juzi yamekukasirisha, labda mtu alikuletea hasara katika biashara yako, unaweza ukasimama tena, unaweza ukafanya tena, unaweza ukapata pesa zingine. Kwa hivyo uache kulaumu watu, uache kuangalia watu na muangalie Bwana. Ana uwezo, Bwana ana uwezo wa kukusaidia. Labda mzee aliweza kutoroka akakuacha na watoto, umeng'ang'ana nao mahali ambapo unaishi, mahali ambapo unakaa, kwa sababu hiyo mateso, una uchungu, unamwongelea vibaya, umeamua kutusi kila mtu, kutusi kila mwanaume, kutusi kila mtu mwenye ako na long, unasema kwamba wanaume ni maumbwa, wengine wanasema kwamba wanaume ni maumbwa, ni takataka. Na kwambia kwamba it is time you change, na Mungu atakupatia maisha mengine. Mungu anatakuwezesha maisha yako yaweze kubadilika, na Bwana ataweza kukusaidia. Kwa hivyo kama ungali hai bado unaishi, lazima ujifunze kuachana na mambo ambayo yaliweza kukufanyikia maisha yako ya kitambo. Katika experience yako ya maisha, mambo ambayo ulipitia mazito, lazima uweze kuacha ili umwangalie Bwana na Mungu ataweza kusaidia. Yesu akauza akasema kwamba ungependa kuwa hai. Mungu anakuuliza mahali ulipo kwamba ungependa kupona, ungependa kusaidika, ungependa kuona siku njema, ungependa kuona baraka nyingine katika maisha yako. Unahitaji kuachana na the past. Na watu ambao wanaishi waliweza kufutwa kazi kighafla, na hiyo jambo limefanya wame give up katika maisha, wanaishi katika ulevi, wanaishi katika kukunywa pombe na kulala barabarani. Wameona maisha yao si kitu, maisha yao si ya maana tena. Then unajua maisha yako yanaweza kuwa mazuri tena, yanaweza kuwa mazuri leo, yanaweza kuwa mazuri kesho, kwa Yesu anaona. Biblia inasema kwamba Yesu alijua hali ya huyu mwanaume, alijua kwamba yeye alikuwa amekuwa mgonjwa kwa muda huo, na ndio maana alimwendea, na ndio maana neno hili la kufikia leo kwamba Mungu katika mataa, watu mlipanga mfanye kitu pamoja na wakaondoka wakakula pesa. Kuna wengine wamewekwa katika vyama mingi na wakakuwa katika hizo vyama Ikafikia siku yao ya kuweza kupewa pesa, watu wakatoroka wakakuacha katika mataa, na wakati huo labda mlikuwa mmechanga hizo pesa, na hiyo imekufanya ukuwe na machungu, imekufanya ukasirike na watu, imekufanya maisha yako yasonge mbele, imefanya kwamba wewe kila mara ni kulaumu na kuona kwamba hauwezi, kuona kwamba hauwezi. Nimekwambia kwamba you can make it again. Kama mtu hajakukata mikono, you can get another money. Kitu ambacho huwezi kupata ukipotea katika dunia ni uhai, lakini kama wewe uko hai, Bwana atakusaidia na mambo yatakuwa mazuri, lakini lazima uachane na mambo ya zamani, lazima uachane na mambo ambayo yalikutendekea, uyaweke kando, ukubali ya kwamba haya mambo yaliweza kufanyikia, haya mambo yaliweza kutendekea, lakini sasa you can move on, unaweza kusonga mbele. Watu wengi wamekwama, maisha yao hayasongi, maisha yao hayaendelei, maisha yao hawasongi, hawawezi fanya biashara tena, hawawezi kodesha nyumba tena, hawawezi kuomba Mungu hata wakuwe na familia nyingine tena, kwa sababu maisha yao ya zamani bado yanawafuata. Ndugu yangu, katika haya maisha ambayo unaishi,
Jesus.
Bwana asifiwe, msikilizaji wangu. Jumapili nyingine, namshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake kutupatia siku nyingine ambayo tunaweza kukutana siku ya leo. Mungu akubariki sana kwa Jumapili. Ulikosewa na watoto, labda ulipea watoto wako school fees wakaenda wakakula, na ukaamua kwa moyo huwezi wasaidia tena, huwezi wasomesha tena. Labda ni msichana ulimpeleka shule katika college, labda ulimpeleka katika sekondari na akapata mimba na akakaa nyumbani, na ukaamua kusema kwamba huyu atakufia nyumbani, huyu ataumilia hapa, ndiye ajue kwamba ajue maisha. Kuna wazazi wengi wanatesa watoto wao, hawasaidii kwa sababu wanasema ya kwamba hawa watoto niliweza kuwapatia pesa, niliweza kuwasaidia kuwapeleka shule, na sasa wakapata mimba, ama wengine wakazaa, wengine wakatoroka, na sasa wakati hata kama wanakuja wakiomba uwasaidie tena, umekataa, unasema kwamba bado umebeba mambo ya zamani. Ukiwaangalia unasikia majuto, unawafanya wajute zaidi. Nimesema kwamba wewe kama baba unahitaji kubadilisha, you need to change. Unahitaji kuachilia hayo mambo ya zamani ili ukaweze kulea watoto wako, uwasaidie kama mzazi, na Mungu ataweza kubariki na Mungu ataweza kutendea mema. Maisha ya zamani ni mambo ambayo tunajifunza tu, lakini kuishi tunaishi leo. Na leo tunaweza tukasamehea, leo tunaweza tukaomba, leo tunaweza tukafanya biashara tena, leo tunaweza tukasaidia mtu tena na akabadilika, kwa sababu mwanadamu ni mtu, ana uwezo wa kubadilika. Mwanadamu ana uwezo. Jana anaweza kuwa alikuwa mbaya na leo akakuwa mzuri. Jana anaweza kuwa alikuwa muovu na leo akabadilika kwa mtu mzuri. Kwa hivyo unahitaji kuachilia mambo ya zamani. Kuna watu ambao watu wamekataa waweze kusaidia mtu kwa sababu kuna watu ambao aliweza kuwasaidia na wakamtenda vibaya. Labda we ni mmoja pale, ulisaidia mtu na akakuja kukutenda vibaya, na kwa sababu hiyo ukaamua kwa moyo wako ukasema kwamba maisha yako utajiishia wewe mwenyewe. Hata mtu akikuja, hata kama una uwezo wa kumsaidia, hauwezi kumsaidia kwa sababu ya watu wengine. In fact, watu wengi wanakataa kusaidia wengine kwa sababu ya mambo yaliyopita, lakini nataka kuambia kwamba mambo ya zamani yasikuzuie kutoa msaada wako, kwa sababu jambo ambalo unalifanya haufanyii mtu, unafanya kwa sababu ya Mungu, na Mungu ataweza kubariki. Kwa hivyo kama ungali uko hai, unahitaji kushughulikia mambo ya zamani, the past, mambo ambayo ulipitia uachane nayo. Kama ni mambo yako ya zamani yenye ulipitia ni ya giza, ni mambo uliyoteseka, ni mambo yaliyokufanya vibaya, Yesu ana uwezo wa kubadilisha maisha yako yakuwe mwanga, yakuwe mazuri siku ya leo katika jina la Yesu. Kwa hivyo Yesu akauliza huyu mtu akamwambia, je, ungependa kuwa mzima? Swali la Mungu tunauliza kwamba je, ungependa kuachana na mambo ya zamani ili upate uzima, uweze kutembea tena, uweze kuondoka tena, uweze kupenda tena, uweze kufurahia tena? Unahitaji kushughulikia mambo ya zamani, mambo yaliyokutendekea, vituko ambavyo ulifanyiwa, vita ambavyo uliweza kufanyiwa, wizi uliofanyiwa, magombanisho uliofanyiwa na wazazi wako, mambo uliofanyiwa na ndugu zako, unahitaji kuyawacha ili kwamba maisha yako yaweze kusonga mbele. Unahitaji kuyawacha ili maisha yako yaweze kusonga mbele. Watu wengi wamekwamilia katika miji, watu wengi ndio walitoroka nyumbani kwao, watu wengi hata waliwacha kusalimia jamii zao kwa sababu jamii ziliweza kuwawacha wakati ambapo walihitaji. Na Nakwambia kwamba unahitaji kutoka ndani ya hayo mambo na uweze kurudi katika familia yako, uwasaidie, uwapende, maana wanadamu hutenda makosa, lakini wanadamu pia wanaweza wakabadilika na wakakuwa watu wazuri. Neno la Mungu nakwambia kwamba Yesu alijua, Yesu alielewa hali ambayo huyu mtu yeye alikuwa amepitia muda huo wote. Yesu alielewa hali ambayo huyu mwanaume alikuwa amepitia, mateso ambayo alikuwa amepitia, na ndio maana alimuuliza kwamba ungependa kuwa mzima. Naelewa kwamba kuna watu ambao wamekuacha, kuna watu ambao wamekutesa, lakini ungependa kubadilika, ungependa kuendelea, ungependa kuona siku njema, ungependa kuona baraka, ungependa kuona kwamba unafanikiwa tena. Lazima uache mambo ya zamani. Najua kwamba ni machungu, mengine ni ya kutesa, mengine hayahitaji hata kuzungumzia, mengine hata yanakasirisha, mengine hata yanaudhi, mengine hata ukiyafikiria unalia, lakini unaweza ukayawaachilia na ukamtazama Mungu akusaidia. Unaweza ukayaachilia na Mungu akakubariki tena, akakuwezesha, akakupatia ushindi, maana yeye ni Bwana. Maana Yesu ni Bwana, maana Yesu husaidia watu ambao wako tayari, na hata kama hauko tayari, sauti hii imekufikia ya kwamba you must deal with the past. Ukitaka kuishi maisha mazuri, ukitaka kujenga hata ndoa nzuri, unataka kufanya biashara vizuri, unataka kuishi maisha ambayo ni ya furaha, usibebe watu, usibebe watu kwa vile ambavyo walikutenda kitambo, usibebe watu katika kifua chako, usibebe watu kwa matendo mabaya waliokutendea. Ubebe Yesu, kubaliane na Yesu na ubebe godoro lako uondoke. Uache kukaa mahali pamoja, uache kukaa mahali pamoja, mahali ambapo ulikwama. Kuna watu ambao walipoteza pesa miaka ya kitambo, kwa hivyo kutokea hapo wamesema kwamba mimi siwezi endelea, mimi siwezi fanya biashara tena, hata ile kidogo ambayo imebaki umeamua kukula umalize utupanishe huko. Nakwambia kwamba you can make it again, you can do it again. Unaweza oa tena, unaweza oleka tena, unaweza watoto wako wanaweza kuwa wazuri, jamii yako inaweza kuwa mzuri tena, kazi inaweza kuwa mzuri tena katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu akamwambia mwanaume, chukua godoro lako uweze kuondoka, kwa sababu aliweza kumponya na akaweza kumpatia uzima. Nataka tuende katika Luka mlango wa 9 mstari wa 61. Luka mlango wa 9 mstari wa 61 na 62. Neno la Mungu linasema hivi: mtu mwingine pia akamwambia Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza niwaage watu nyumbani mwangu. Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai katika ufalme wangu. Bwana asifiwe sana, msikilizaji wangu. Huyu ni mtu mmoja aliweza kumuuliza Yesu kwamba angependa kumfuata, lakini akauliza Yesu kwamba Yesu, nipe ruhusa nikaende kuaga watu wangu wa nyumbani kwanza ndio niweze kuja kukufuata. Lakini Yesu akamwambia ya kwamba mtu yeyote ambaye ametia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai katika ufalme wa Mungu. Yaani Yesu alikuwa anaambia huyu mtu kwamba mtu yeyote akishaamua kumfuata yeye na kisha akaangalia nyuma akaanza kushughulika na vitu vingine, hawezi kufaa kwa ufalme ama hawezi kuenda pamoja na yeye. Na akatoa mfano kwamba mtu yeyote mwenye ameenda kulima shamba na akarudi kuangalia nyuma, huyo mtu hawezi kufaa, huyo mtu hawezi kulima, mtu hawezi kuendelea. Nakumbuka nikiwa nyumbani wakati ambapo tulikuwa tunaenda katika shamba tukilima, wakati mwingi ukuwa ukienda kuchukua jembe uende kulima, ulime ulime ulime, alafu saa yote uanze kulima na unaangalia nyuma kwenye umetoka, saa yote unalima kidogo, jembe mbili, unaangalia nyuma, mara nyingi huwa inakupatia ugoigoi, huwa inakufanya kwamba hata unachoka, unaangalia shamba mbele, unaangalia yenye unalima, unaona ai, nimelima sana ama nitafika saa ngapi huko mbele, kwa sababu unaangalia nyuma. Kwa hivyo Yesu akasema kwamba mtu yeyote ambaye anataka kufuata yeye, mtu yeyote ambaye anataka kufanikiwa, mtu yeyote ambaye anataka kulima shamba, maisha yako ni kama kulima shamba, yanakutegemea wewe, yanategemea na uamuzi wako, na yanategemea kile ambacho unafikiria, yanategemea kile ambacho wewe unafikiria katika akili yako. Lakini kama utakuwa ni mtu wa kuangalia nyuma kwa mambo ambayo ulipitia, hautalima shamba, yani hautaendelea. Ukiangalia watu kile ambacho amekufanyia, hautaweza kuendelea. Unahitaji uangalie mbele, umwangalie Bwana, mambo ambayo ulipitia hata kama ni mazito, mambo ambayo ulipitia hata kama ilikuwa ya kuchukiza, uangalie mbele na Kwa moyo wako kwamba kuna mambo ambayo yalitendeka, labda ni wazazi walikufa wakakuacha, ukubali kwamba waliweza kuondoka, na uangalie uone kwamba Mungu ana uwezo wa kukusaidia ili kwamba katika ulimwengu uishi maisha mazuri. Kuna watu ambao wazazi wao walikufa wakawaacha, bado wanaishi tu hapo. Mimi baba kama angekuwa hai, ningekuwa saizi nimelima shamba. Mama angekuwa hai, mimi pia ningekuwa pia napendwa. Ndugu yangu angekuwa hai, baba yangu angekuwa hai, hata mimi ningekuwa nimesoma nimefika mahali fulani. Mama yangu angekuwa hai, singekuwa nateswa na mama wa kambo namna hii. Na wakati hata labda wakati saizi hata wewe ni mtu mzima, una miaka yako 50, ya 30, 40, lakini bado unalia mama yako, bado unalia baba yako aliyeenda. Mungu aliweza kumchukua. Ni wakati umwangalie Bwana, uangalie maisha yako, uanze kulima shamba lako, uanze kupanda mambo mazuri, uanze kupanda imani katika maisha yako kwamba unaweza hata bila wao, ingawa walienda, unaweza hata kama walikuacha ndugu zako, ndugu za baba yako wakakuacha, lakini wewe unaweza na unaweza. Nimekuja kusema kwamba unaweza katika jina la Yesu. Kitu ambacho unahitaji kuangalia, uangalie mbele, uangalie shamba lako, uangalie maisha yako na muangalie Bwana. Bwana ana uwezo wa kupatia, kufungua milango, uishi maisha tukiwa peke yako. Hata kama wazazi waliondoka, una uwezo, Mungu ana uwezo wa kupatia ufanikiwe na uendelee mbele, maana Bwana ako pamoja na wewe. Yesu akasema kwamba mtu yeyote ambaye ameenda kulima na akaweza kuangalia nyuma hawezi. Mtu yeyote, hata kama unatembea na unatembea ukiangalia nyuma, ni rahisi uweze kugongana na watu. Kwa hivyo kama unataka kuendelea, kama unataka kuona siku njema, kama unataka kuwa na maisha mazuri, lazima uamue kuachana na mambo ya nyuma, kuangalia mpenzi aliyekuacha akatoroka akaoleka kwingine, uachane na mpenzi uliyesomesha mpaka ng'ambo akakuja akabadilika, na ujue kwamba unaweza ukapata mpenzi mwingine na ukaishi, ukaoa, ukaishi maisha mazuri, ukaoleka, ukaishi maisha mazuri, ukasoma, unaweza ukajisomesha tena katika jina la Yesu. Maana unaweza kutafuta kibarua na ukafanya, maana Mungu amekupa nguvu katika jina la Yesu Kristo. The past, mambo yaliyopita yanatesa watu. Mambo yaliyopita yanatesa watu katika hata nyumba, yanatesa watu katika kazi, yanatesa watu katika kuwa wakarimu, yanatesa watu katika haya maisha. Watu wengi wanaangalia nyuma, hawaangalii mbele. Nimekusii katika jina la Yesu ya kwamba Yesu amesema kama wewe unataka kufanikiwa, angalia mbele na umwangalie yeye. Usikuwe kama huyo mtu ambaye anataka kufuata Yesu na bado anataka kutafuta marafiki zake, anataka kuenda kwanza ake ndugu zake, anataka kwanza. Kuna watu wengi kuachana na hata marafiki wa kitambo, wale ambao hawakusaidii, wale ambao wamekuvuta nyuma wakati wote, wale ambao wamekuletea shida wakati wote, na bado unashikana na wao mpaka imekuletea shida katika maisha yako. Hautaki kuacha, umwangalie Bwana, hutaki kuacha maisha yako yaendelee. Nimekuambia kwamba Yesu anasema kwamba mtu yeyote ambaye ameenda kulima na akaangalia nyuma, huyo mtu hawezi kufaa katika ufalme wake, kwa sababu saa yote wakati ambapo nitakana alime angalie mbele, yeye anaangalia nyuma, anaangalia ile ambaye amelima, anaanza kusema nimelima sana, na anawacha kuendelea kulima ili shamba lake liweze kuishi. Maisha yako yanakutegemea, yanahitaji uangalie mbele, uangalie your future, uangalie mbele yako kuna nini. Hiyo ndio kitu cha maana. Yale ambayo ulipitia ulipitia, lakini you can be a good person. You can be a good person again. Unaweza kuwa mama mzuri, unaweza kuwa baba mzuri, unaweza kuwa mume mzuri, unaweza kuwa mtoto mzuri, hata kama ulikuwa unavuta bangi miaka iliyopita, hata kama ulikuwa unakunywa madawa ya kulevya miaka mingi iliyopita, ama hata mpaka leo, unaweza ukawacha na akili yako ikarudi ikakuwa mzuri, maana Bwana atakupa nguvu. Na hivyo nasema kwamba mtu yeyote ambaye ameenda kulima na akaangalia nyuma, yani akaangalia mambo ya zamani, akaangalia vitu ambavyo vinapita nyuma yake, hawezi kulima shamba vizuri. Always mtu kama anataka kulima anaangalia mbele na yeye ataweza kufanikiwa. Yesu anasema kwamba kama unataka maisha yako yawe mazuri, muangalie yeye na uangalie mbele, uachane na vitu vya zamani, uachane na vitu vilivyotendeka. Mambo yaliyotendeka kitambo, uachane na maana yalitendeka, ulijifunza kitu na unahitaji kuangalia mbele. Unahitaji kuangalia mbele na Mungu ataweza kukubariki. Nataka tuende katika kitabu kingine tuweze kusoma hapo na tutaweza kubarikiwa. Nataka tusome juu ya watu wawili ambao ningependa kuwazungumzia pia katika neno hili siku ya leo. Samueli wa pili. Samueli wa pili mlango wa 3 mstari wa 12 hadi 14. Samueli wa pili mlango wa 3 mstari wa 12 na 14. Neno la Mungu linasema hivi: Basi Abneri akatuma wajumbe kwa Daudi mahali alipokuwapo akisema, nchi hii ni ya nani? Fanya agano nami, na tazama, mkono wangu utakuwa pamoja nawe ili kuwaleta Israeli wote kwako. Daudi akasema, vema, nitafanya agano nawe, lakini nina sharti moja nitakalo kwako, nalo ni hili: hutaniona uso wangu isipokuwa uniletee Mikali binti Sauli, hapo ujapo kuniona uso wangu. Basi Daudi akatuma wajumbe kwa Ishboshethi mwana wa Sauli kusema, nipe mke wangu Mikali niliyemposa kwa govi 100 za Wafilisti. Kisha Abneri akamwambia Daudi, nitaondoka niende zangu, nami nitamkusanyia bwana wangu mfalme Israeli wote, ili wafanye agano nawe, ukamiliki juu ya wote unaowatamani roho yako. Basi Daudi akamruhusu Abneri, naye akaenda zake kwa amani. Na tazama, watumishi wa Daudi pamoja na Yoabu walitoka jeshini, wakaleta mateka mengi pamoja nao. Lakini Abneri hakuwako Hebroni kwa Daudi, maana alikuwa amemruhusu, naye amekwisha kwenda zake kwa amani. Hata Yoabu na jeshi lote waliokuwa pamoja naye walipofika, watu wakamwambia Yoabu wakisema, Abneri mwana wa Neri alikuja kwa mfalme, naye amemruhusu, naye amekwenda zake kwa amani. Basi Yoabu akamwendea mfalme akasema, umefanyaje? Tazama, Abneri amekuja kwako, mbona umemruhusu, naye amekwisha kwenda zake? Wewe wamjua Abneri mwana wa Neri ya kuwa alikuja ili kudanganya, apate kujua kutoka kwako na kuingia kwako, akajue yote uyatendayo. Naye Yoabu alipotoka kwa Daudi, akapeleka wajumbe kumfuata Abneri, wakamrudisha kutoka kisima cha Sira. Lakini Daudi alikuwa hana habari. Basi Abneri alipokuwa amerudi Hebroni, Yoabu akamchukua kando hata katikati ya lango ili aseme naye kwa faragha. Akampiga mkuki kwa tumbo huko hata akafa, kwa ajili ya damu ya Asaheli ndugu yake. Hata baada ya Daudi aliposikia, akasema, mimi na ufalme wangu hatuna hatia milele mbele za Bwana, kwa sababu ya damu ya Abneri mwana wa Neri, na imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba yote ya babaye. Tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu, au aliye na ukoma, au mwenye kutegemea fimbo, au mwenye kuanguka kwa upanga, au mwenye kuhitaji chakula. Basi Yoabu na Abishai nduguye walimuua Abneri, kwa sababu yeye alimuua ndugu yao Asaheli katika vita huko Gibeoni. Kisha Daudi alimwambia Yoabu na watu wote waliokuwa pamoja naye, rarueni nguo zenu, mkajivike nguo za magunia, mkamlilie Abneri. Naye mfalme akaifuata jeneza, wakamzika Abneri katika Hebroni. Naye mfalme akapaza sauti yake akalia kaburini kwa Abneri, nao watu wote wakalia. Ndipo mfalme akamwomboleza Abneri akasema, ilimpasaje Abneri kufa afavyo mpumbavu? Pole sana msikilizaji wangu kwa kusoma kifungu kirefu, lakini ilinipasa nikaweze kuweza kusoma ili tukaweze kuelewa kile ambacho nataka kuzungumzia. Hapa kuna habari ya watu wawili, mmoja anaitwa Abneri na mmoja anaitwa Yoabu. Hivyo neno la Mungu linatuambia kwamba wakati huu ni wakati ambapo Daudi alikuwa amepigana vita, na wakati huu pia Sauli alikuwa amekufa, kama vile ambavyo tunajua kwamba Sauli alikuwa mfalme wa kwanza wa Israeli. Na huyu Sauli akifa katika vita, alikuwa na jemedari wake mmoja alikuwa anaitwa Abneri. Na Daudi pia wakati huo, kwa sababu Daudi pia alikuwa na jeshi lake katika Israeli, alikuwa na jemedari wake mmoja anaitwa Joab. Na Abneri na Yoabu walikuwa ni majemedari wa ufalme mbili, kwa sababu mmoja alikuwa mfalme wa Sauli na mwingine wa Daudi. Kwa hivyo tunapata kwamba baada ya Sauli kufa, bado kulikuwa na uadui kati ya Daudi na jamii ya Sauli. Kwa hivyo Abneri akiwa ndiye jemedari mkuu wa jeshi la Sauli ambaye alikuwa amekufa, alifikia wakati mmoja akaona ya kwamba kwa sababu Sauli alikuwa amekufa, akaona ya kwamba ni vizuri Akaweze kuunganisha Waisraeli waende kwa Daudi ili Daudi akaweze kutawala Israeli yote. Wakati huu Daudi baada ya Sauli kufa, Daudi aliweza kuapishwa kuwa mfalme wa kabila la Yuda peke yake, na alikuwa anatawala katika mji wa Hebroni. Kwa hivyo na makabila mengine 12 yalikuwa yamebaki na ufalme wa Sauli. Na Sauli wakati huo, baada ya Sauli kufa, mtoto wake Ishbosheth aliweza kuchukua nafasi yake akaanza kutawala, lakini aliweza kutawala kabila 11 za Israeli. Kwa hivyo kabila moja ya Daudi ama ya Juda, katika jamii ya Juda, katika kabila ya Juda iliweza kubaki ikaanza kutawaliwa na Daudi baada ya Sauli kufa. Kwa hivyo Abneri baada ya kukaa na Ishbosheth akitawala kabila 11 za Israel, aliona ni vizuri akaweze kuunganisha hawa wote Waisraeli wote waweze kutawaliwa na Daudi, kwa sababu yeye alikosewa na Ishbosheth kwa makosa mengine ambayo sitayazungumzia. Lakini Abneri akiwa jemedari wa Sauli wa kitambo, na kwa sababu walikuwa wamepigana vita vingi Sauli akiwa hai, huyu Joab hakuwahi penda huyu jemedari Abneri kwa sababu aliwaletea vita wakati wa kitambo, na kulikuwa na uadui kati ya Joab na Abneri kwa sababu ya hayo maneno. Kwa hivyo siku moja Abneri aliweza kuua ndugu ya Yoabu ambaye ni jemedari wa Daudi. Aliweza kuua ndugu yake ambaye alikuwa anaitwa Asaheli. Kwa hivyo kuna wakati walienda vita, na hiyo katika vita huyu Abneri aliweza kuua ndugu ya Yoabu, na kutokea hapo Yoabu akawa anatafuta kumuua Abneri kwa sababu Abneri yeye alikuwa ni jemedari wa Sauli na aliweza kumtendea makosa Yoabu kwa sababu aliua ndugu yake. Kwa hivyo kwa sababu ndugu ya Yoabu ambaye alikuwa anaitwa Asaheli aliweza kuuawa na Abneri, kwa hivyo Yoabu akawa ako na chuki, akawa anatafuta njia siku moja aweze kumuua. Kwa hivyo katika hali hii Abneri naye siku hiyo akafika wakati ambapo aliamua aende aongee na Daudi ili akaweze kulete amani, ili akaweze kuleta amani katika mji, katika taifa la Israeli, wakaweze kuwa taifa moja. Na alikuwa ameamua kuheshimu Daudi kwa sababu Daudi alikuwa amepigana vita na yeye alikuwa ameanza kutawala huko katika mji wa Juda. Kwa hivyo akaamua aende akaweze kufanya amani na Daudi ili taifa la Israeli likaweze kutawaliwa na mfalme mmoja. Kwa hivyo akatuma ujumbe na Daudi akakubali. Lakini Daudi akamwambia kwamba kwa sababu Sauli aliweza kumnyang'anya mke wake ambaye Sauli alikuwa ameahidi kumpatia, na wakati alienda vita akarudi, Sauli akamnyang'anya, akaambia Ishbosheth ambaye alikuwa anatawala huko kwamba akaweze kumrudishia mke wake. Kwa hivyo Abneri akafanya mipango, akamletea mke wake ambaye alikuwa anaitwa Mikael, akamletea na wakaweza kufanya amani katika mji wa Hebron, katika himaya ya Daudi. Na wakati hayo yote yakifanyika, Yoabu ambaye alikuwa jemedari wa Daudi hakuwapo, hakuona, hakuelewa. Na kwa sababu hakuelewa na hakuona, alivyotoka katika vita akikuja, kwa sababu Daudi alikuwa anatuma hawa waende vita kupigana, alivyokuja akafika katika Hebron, akasikia kwamba Abneri alikuwa area na aliweza kuongea na mfalme na wakaweza kufanya amani na ameweza kuondoka. Kwa hivyo kutoka hapo Yoabu aliweza kukasirika, akasema, ai, huyu mtu yeye hakuweza kumwamini. Akaenda akamwambia Daudi kwamba huyu mtu Abneri amekuja na yeye ni adui yetu, mbona umemruhusu? Daudi akamwambia kwamba hapana, alikuja, tumeongea amani, tunataka kuunganisha makabila ili nikaweze kutawala makabila yote. Kwa hivyo Abneri hakuweza kufurahishwa, lakini Yoabu akaweza kufuatilia, akajua kwamba Abneri hakuwa, na Abneri hakuwa ameondoka katika mji huo, alikuwa hajaenda mbali. Kwa hivyo kutoka hapo Abneri akamfuata, akamdanganya, akamvuta kando akiwa pamoja na ndugu yake, wakaweza kumuua Abneri ambaye alikuwa amekuja kuleta amani katika Daudi, kati yake na Daudi, ili waweze kuwa na taifa moja. Kwa hivyo wakaweza kumuua, na jambo hili Daudi alivyosikia aliweza kulia, akakasirika. Alivyokasirika akaleta Akaanza kumlaani huyu Yoabu katika nyumba yake. Unaona kwamba mambo ya zamani, mtu anavyoshikilia mambo ya zamani yanaleta laana. Kwa hivyo Daudi akamlaani Abneri akisema kwamba mbona ameenda kumuua Abneri ambaye analeta amani katika taifa la Israeli. Kwa hivyo kutoka hapo akaweza kumuua, na jambo hili halikuweza kufurahisha Daudi, kwa sababu Daudi alijua kwamba Abneri licha ya kwamba waliweza kukosana kitambo, licha ya kwamba walikuwa wamepitana kitambo, licha ya kwamba walikuwa na uadui kati yake kwa sababu ya Sauli, lakini siku hiyo Abneri aliweza kuleta amani, akaleta uhusiano mzuri kati yake na Daudi ili taifa la Israeli kuwe moja. Lakini Yoabu ambaye hakuelewa, ambaye alikuwa ana uchungu kwa sababu ya ndugu yake, kwa sababu ya Abneri aliweza kuwa ndugu yake, akaja akamwita kando na akamuua. Na kutoka hapo jambo lililofikia Daudi, Daudi alikasirika na akaanza kumlaani Yoabu. Na unasikia hapo Biblia inasema kwamba eti kwa sababu ya hiyo Yoabu, Daudi akasema kwamba katika nyumba ya Yoabu hakutakosa mtu ambaye atamwaga damu, watakuwa ni watu ambao wana njaa. Na unasikia neno kwamba watu wa jamii Yoabu aliweza kuua Abneri na akamletea laana, akamletea laana katika maisha yake. Haya ndiyo mambo ambayo nazungumzia kwamba wakati ambapo ungali hai lazima uwe tayari kushughulikia mambo ya zamani. Lazima uwe mtu ambaye unaweza kusamehea. Lazima uwe mtu ambaye utawachana na mambo ambayo yaliyotendeka ili ukaweze kuona mambo mazuri ambayo yanakuja. Abneri alikuwa mubaya, alikuwa muovu, alikuwa ametendea mabaya, lakini siku hiyo akawa amekuja kuleta amani kati yake na Daudi, na Daudi akaweza kukubali msamaha, kubali kwamba taifa la Israeli kuwe moja. Lakini Yoabu kwa sababu ya chuki yake, unahitaji kufanya ukiwa hai, unahitaji kuwa mtu ambaye utaachana na mambo yaliyokutendekea kitambo. Labda ulianguka hesabu ukiwa shule, labda ulianguka tulikuwa namba mwisho kwa shule, lakini hiyo haiwezi kuzuia wewe kukuwa mtu ambaye umefanikiwa. Hiyo haiwezi kuzuia wewe kuwa mtu ambaye utaendelea, kwa sababu kuna nafasi ya kila mmoja wetu. Kila mmoja wetu amepewa nafasi ya kubadilika. Unaweza ukabadilika, unaweza ukawacha and your life can become very good. Labda una uchungu, una hasira ndani ya moyo wako kwa watu ambao walikuacha, kama yule mgonjwa aliyeachwa katika Bethesda na akaweza kuteseka muda mrefu. Lakini leo Yesu amekuja kuambia kwamba angalia mbele, achana na mambo ya zamani na umwangalie Bwana, ataweza kusaidia, utafanikiwa tena, utaendelea tena. Wacha kuwa na kinyongo ya kutaka kuua, wacha kuwa na kinyongo ya kutaka kutesa mwenye alikutesa, wacha kuwa na roho ya kutaka kulipisha kisasi kwa sababu wengine walikukosea, ndugu zako walikataa, rafiki wazazi wako walikukataa, na wewe pia unataka kuwakataa. Ni wakati ambapo umwangalie Bwana na uangalie mbele na utaweza. Yesu alisema kwamba mtu yeyote ambaye anataka kulima shamba lazima aangalie mbele. Mtu yeyote ambaye anataka kufanikiwa lazima ajifunze kwa mambo ya zamani, lakini asiishi maisha ya zamani. Hata wakati huu kuna digital, Maisha yamekuwa ya digital, watu wana masimu. Kitambo kuwa na masimu, kuwa na vitu mingi, na lazima uwe tayari kubadilika. Kwa hivyo Yoabu akanenewa kwamba mgonjwa mtu hakutakosa njaa katika hiyo nyumba ya Yoabu kwa sababu aliua mtu, aliua Abneri wakati ambapo kuna amani. Kweli Abneri alikuwa amekosa, kweli Abneri alikuwa amemkosea, ameua ndugu yake, lakini haikumpasa yeye afanye mauti wakati huo, haikumpasa yeye aweze kufanya mauti wakati ambapo kuna amani. Alifanya hivyo kwa sababu ya ndugu yake. Biblia inasema kwamba kwa sababu Abneri aliua ndugu yake na hakutaka kumwachilia, akamuua, na hii ikafanya Daudi akalia, na Daudi akateseka katika moyo kwa sababu ya Yoabu ambaye hakutaka kuachilia mambo ya zamani, kuwe na amani. Katika haya maisha ukitaka kuwa na amani, lazima uachane na mambo ya zamani, kuwe na uwiano popote ambapo naishi, katika nyumba, katika marafiki, lazima kuwe na msamaha ili watu waweze kuishi tena. Mungu akubariki sana msikilizaji wangu, unavyojiandaa wiki hii kuachana na mambo ya zamani, uangalie mambo mapya, uanze mambo mapya katika maisha yako, uwe na msamaha tena, uwe na maombi tena, ukumbatie watu wengine hata waliokukosea ili kwamba ukaweze kubarikiwa. Mungu anatupenda, Mungu anatusamehea bure. Sisi tunafanya makosa mengi, Bwana anatusamehea bure. Mungu anatupenda, Mungu anatupea chance, pea chance watu waweze kubadilika na waweze kusaidia tena, maana hivyo ndivyo Bwana anakusudia katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Unavyoenda kuanza wiki hii, hebu kaachane na mambo yaliyotendeka kitambo, anza biashara tena, panga tena, tafuta kazi tena, lima tena, save pesa tena, na utaweza kufanikiwa, maana inawezekana. Usikaa hapo ujinyonge, usikaa hapo ukilaumu watu, ukikasirikia watu kwa mambo ambayo yalikupitishia, lakini Bwana alikuwezesha ukaishi. Hebu ukaweze kusonga mbele katika jina la Yesu. Nataka nikuombee. Baba, ni asante kwa msikilizaji wangu huyu, mbariki Bwana, ameteswa na mambo ya zamani, akifikiria vitu ambavyo alipitia, anasikia hata kujimaliza, anasikia hata kutenda mambo mabaya. Msamehe, mpe nguvu akaweze kusamehe mambo ya zamani, awachane nayo. Samehe marafiki waliomwacha wakati alikuwa anahitaji Bwana Mtakatifu, mpe amani kwa moyo wake, na anavyoanza maisha mapya aone wema wako, maana ni Bwana. Asante Bwana, maana wewe ni mwema. Ni katika jina la Yesu nimeomba, amen. Amekuwa ni Pastor Erick Mbele wa kanisa la Noah Message huko Eldoret. Karibu tena, Mungu akubariki na kuombea uwe na siku njema, uwe na wiki njema, uwe na maisha mazuri unavyoachana na mambo ya zamani. Hebu ukabarikiwe na utazame mbele, mwangalie Bwana ataweza kusaidia. Navyokutana next Sunday, Bwana aweze kubariki. Amen.